Hamjambo? Haya, habari zenu. Mi nauliza hivi, niliona pahali mtoto amepotea, baba na mama na watu wao wanalia. Huyo mtoto naye amepatikana na yule mwenye alikuwa amemchukua pia yeye analia baada ya kushikwa. Ameshikwa na mtoto wa watu, amepelekwa polisi, alafu yeye analia. Sasa katikati ya hawa wawili nani analia machozi ya kweli? Ni mwenye mtoto alipotea ama ni mwenye kuiba mtoto? Hapo hiyo ndio nauliza. Sababu mtu ashikwe na mtoto wa mtu alie, na wale nao wamepoteza mtoto wanalia. Nani analia machozi ya ukweli? Ni yule amepoteza mtoto. Sasa huyu analia ati sababu ati ameshikwa na mtoto wa watu na si wake. Si wake na hajui ile machozi ya watu wamelia. Jambo la kwanza kuchukua mtoto wa mtu hata kama ni nani. Hiyo ni kukosea mtu kabisa na ni kufanya akose amani. Sababu gani? Hata mtoto wako tuseme saa hii dadako amekuja akamchukua, dadako mwenyewe ama kakako ama mamako, na hakukuambia, na hata sio ati kwa nyumba ama nyumbani, mlikuwa mnatoka pahali, yeye akamchukua akaenda naye. Akaenda naye hata kwake nyumbani na hakukuambia. Kabla ya uulize madada zako ama madugu zako ama mamako kama amechukua mtoto. Mwanzo mtu anatafuta mtoto na anashtuka sana. Tena ile tena anaanza kulia. Anaanza kulia. Sasa huyu anachukua mtoto wa watu na analia. Ati sababu amechukua na, ni kama ambaye amepokonywa. Ni kama ambaye mtoto ni wake anapokonywa. Tena anasema ati sikuwa nikitaka kumfanyia mambo mabaya. Huko ukitaka kumfanyia mambo mabaya ulikuwa unamchukua nini? Ni mambo gani hao mazuri ulikuwa ukitaka kumfanyia ambao wazazi wake hawezi mfanyia? Ni mambo gani hao mazuri ulikuwa unamfanyia ambao wazazi wake hawezi mfanyia? Wewe tu ndio unaweza kumfanyia. Ati sikuwa nikufanyia mambo mabaya. Kumchukua kwenyewe ni kumfanyia mambo mabaya. Kumchukua kwenyewe ni kumfanyia mambo mabaya. Sababu umeiba. Umeiba na hujulikani ulikuwa unampeleka wapi? Pengine hata kuna pahali alikuwa akitaka kumpeleka kukachelewa. Mungu akaleta mambo yake, Mungu akasaidia, huo mtoto akakosa kufika kule alikuwa. Alikuwa anapelekwa pengine kufanyiwa madhara. Tena akiulizwa, mama mwenyewe akiulizwa anasema hana mtoto. Hata haijulikani kama ni uongo, nani anajua kama ana mtoto ama hana mtoto? Who knows? Pengine wale wako karibu na yeye. Ati nimechukua mtoto, umechukua mtoto wa watu, kwa nini ulikuwa unataka kumfanyia nini? Sikuwa nikitaka kumfanyia mabaya. Huko ukitaka kumfanyia mabaya ulikuwa unamchukua umpeleke wapi? Kama hukuwa ukitaka kumfanyia mabaya, ungemwacha pale. Hujui watu wao, hujui wazazi wao. Hujui watu wao na hujui kwao. Ama kama unajua kwao, mimi sijui, lakini hata jirani akichukua mtoto wa mtu aende naye na hana ruhusa. Hana ruhusa. Umevunja sheria. Sababu chochote kile kikipatikana na huo mtoto baadaye utaambiwa ni wewe. Hata saa kama hizi ndugu yako ama dadako ama nani aje achukue mtoto na hakukuambia. Siku hizi vile kumefika. Huo mtoto utamchukua, ukimuona, mkiwa naye utamuuliza alikuwa akikwambia nini? Auntie alikuwa akikwambia nini? Amekwambia nini? Amekupatia nini? Kuna chakula amekupatia? Kuna nini amekufanyia? Kuna nguo amekupatia? Kuna pahali amefanya kitu kwa mwili? Kuna mafuta amekupaka? Kuna nini nini? Ni lazima utauliza mtoto hata kama ni dadako alikuwa amemchukua ama ni mamako. Ni lazima utamuuliza sababu saa hii pale mambo yamefika, si mchezo. Lakini mama analia. Haya, ati amechukua na mtoto wa watu. Ati amepatikana ameiba mtoto wa watu. Na hajui ile machozi wale, eh? Hajui ile machozi wale walikuwa mtoto amepotea vile walilia.
Uniambie kama walikuwa wanapata usingizi. Akili yako ni nzuri, wewe mwenyewe utachukua mtoto wa mtu uende ukakae naye. Wewe hufikiri watu wao wanamtafuta? Hata dakika 5 upatikane unaongea na mtu na mtoto wa mtu, utaulizwa ulikuwa unamwambia nini? Hata kama ni hapo nje kanisani, hata kama ni wapi, hata kama ni town, utaulizwa unamjua? Unamwambia nini? Unamjua ama hujamjua? Mtoto ataulizwa kama anakujua, na wewe pia utaulizwa kama unamjua. Unaona? Na kama humjui utaambiwa hapana, na usiwe ukiongea naye tena. Tena huo walikuwa naye atapata akili, hata kubali hata mtoto wake saa zingine atakuwa anamshika pale mkono pahali popote anaenda. Kwa hivyo yule mama alikuwa amepoteza mtoto, yaani mtoto ameibiwa. Yeye ndiye alikuwa analia machozi ya kweli, si huu ambaye ati ameshikwa na mtoto ameiba. Yule analia sababu atapata pengine atafungwa gerezani, lakini yule analia sababu mtoto wake amepotea. Huo ndio analia machozi ya ukweli, na yeye ndio uchungu uko kwa roho. Uchungu mwingi sana. Na tuombe watoto wetu kila wakati, kila pahali, Mungu awalinde. Wakienda pahali, hata shule, hata wapi, Mungu awalinde. Thanks. Subscribe please, please, please. Subscribe my channel. Please, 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 I beg you. Please, please, please. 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 Subscribe to. Only one second, you subscribe, bas. Even if you not watch, even if you hata kama hutaangalia baadaye, hata kama nini nini. Niangalie, ni subscribe tu. Thank you.